Nakaa naye chini namwambia.
Namwambiaje?
Namwambia kwa nini kila siku kuamka amka asubuhi, si unapumzika kwanza, tunalala siku moja mapema. Eti a niko kwenye kazi, mtu anakuwaga na moyo wa kuvumilia. Mimi nikamwambia sawa, hamna shida, nitaka tu nikwambie hicho.
Hivi labda una miaka mingapi?
Mimi 23.
23.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Hii hapa ni Benety Media Online. Anayekuletea matangazo moja kwa moja naitwa Monster, na nyuma ya kamera nipo na director Zege bana. Na leo ni siku nyingine tena tofauti sana ambapo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na Bimdada unakwenda kumuona kwenye jicho la kamera yetu. Na si mwingine bali huyu hapa ndiye mke wa mtumishi Ilangi. Kwa hiyo walio wengi watajiuliza sana, mbona bado ni kijana ya. Na siku nyingi sana tumekuwa tukipiga story na mzee wetu Ilangi, lakini hatujawahi kupiga story pamoja na mke wake. Na leo tumeona ni vyema sana tuweze kusogezea ili aweze kumsikiliza ni kipi ambacho tutakwenda kuongea naye. Habari saizi?
Salama.
Unaendeleaje?
Salama.
Vipi hali ya huduma inasemaje?
Ni nzuri tu.
Ya, wasiokufahamu wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Safi Sumaili.
Safi Sumaili. Hivi wewe ni mama watoto wangapi?
Watatu.
Ya, watoto watatu wa mzee wetu Ilangi wote hao?
Ndiyo.
Ya, na vipi labda unajisikiaje kuitwa mke halali wa Ilangi?
Ni vizuri kuitwa mke wa mtumishi Ilangi. Ni vizuri kwa sababu mimi ndo mke wake.
Ya, kabla hujaolewa na mtumishi Ilangi, labda uliwahi kuishi maisha gani labda kabla ya haya?
Yalikuwa maisha tu mazuri. Hata hapa tu pana maisha mazuri. Kama ile nilikuwa naishi nyumbani tu.
Ya, walio wengi sana watajiuliza mbona bado ni binti sana, eh? Ilikuweje mpaka ukaingia kwenye maisha ya Nabii Ilangi?
Ni mambo ya kawaida kwa sababu kuna wengi wanaolewa na watu wazima na wanaishi na wanazaa. Wala sio mshangao kwa watu.
Yaani baada ya wewe kuolewa na Nabii Ilangi, ya ni vitu gani ambavyo ulikwenda kuviona ni vya kitofauti sana kwenye maisha yako?
Sikuona chochote kile.
Ya, kwa sababu kuna watu wengi ambao watajiuliza kwamba huyu mbona bado ni binti, bado kijana tu, alafu anaolewa na Nabii Ilangi ambaye ishakuwa ni mtu mzima ambaye ana vijana wengi, watoto kama wewe.
Yaani hata waongee na mimi napenda, ni sawasawa na bure tu.
Ya. Hivi labda haikuwahi kupitia changamoto yoyote kwa wazazi wako, aidha kwa ndugu zako?
Hakupita changamoto yoyote ile kwa sababu wenyewe wanampenda yeye bwanangu. Wala watu huko ndo walikuwa wanaongea. Alikosa sijui wa kuolewa naye, sijui nini. Yeye ule mtoto mdogo anaendelea na mle mtu mzima. Sijui nini. Lakini mimi kwa sababu nampenda ndio maana niliolewa naye.
Ya, labda tungependa tufahamu labda kulingana na kazi ambazo mzee wetu anazifanya, vipi labda na wewe unajishughulisha kwenye kazi hizi au unamsupport mzee wetu?
Na mimi niko nakuwa naingia.
Ya, na pia ni changamoto gani ambazo unakwenda kukutana nazo kwenye maisha haya?
Changamoto. Watu kutupiga vita. Yaani vita tu ndo tuseme kwa kuko watu kwenye hii kazi yenye iko natumika. Watu wanampiga vita, yani unakuta hata watu kumuongelea maneno mabaya. Unakuta hata wako msibani kumuongelea maneno mabaya na wakati yeye ni mtumishi wa Mungu. Hicho kitu ni vibaya sana.
Ya, na vipi labda baada ya wewe kuolewa na mtumishi, ulimkuta na watoto wangapi?
Mimi ana watoto 7.
Hivi kati ya watoto wake kuna watoto ambao mnalingana umri au?
Hakuna.
Ina maana wote ni wadogo au wakubwa?
Ni wadogo.
Ni wadogo. Ina maana katika maisha yake ambayo alikwenda kuyaishi hajawahi kuwa na kijana ambaye ana zaidi ya miaka 23.
Miaka 23. Hajakuwa.
Ya, lakini kabla hajakuoa labda aliwahi kuishi na mwanamke mwingine?
Hivyo ndo sijui. Aliishi na mwanamke, si hao watoto, si hao ya mwingine mwanamke.
Ya, labda ulimkuta yuko na mwanamke ndani au?
Sijamkuta na mwanamke ndani.
Ya, na vipi baada ya hapo mlifunga ndoa kanisani au mmechukua tu kwa ndoa ya kiasili ya nyumbani huko kwetu?
Ya kiasili tu.
Ya, hivi hakuna siku ambayo ushawahi kumsumbua labda mzee tufunge ndoa au?
Sijawahi.
Ya, pengine kwenye masikio yako hujawahi kusikia siku moja anasema tufunge ndoa?
Hakuna, sija hata kumsikia hata siku moja.
Ya, kwa nini labda hicho kitu hakijatokea kati yenu?
Hatujapenda tu. Na yeye hajapenda na mimi sijapenda.
Hivi kitu gani cha kwanza ambacho unakizingatia asubuhi?
Kupika zaidi sana na kufanya kazi zile zinastahili tu. Kufajia, sijui kuosha vyombo, kwenda bombani.
Na labda ni vitu gani ambavyo mzee huwa havipendi kabisa?
Cha kwanza mume wangu hapendagi dharau, hapendagi adharauliwe mbele ya watu, hapendagi hicho. Anapendaga yani umpe heshima mbele za watu. Ndio anapendaga hicho. Yaani ukimjibia maneno mabaya mbele ya watu, yaani hapo nataka fujo ingie ndani kabisa.
Ya, hivi kuna siku ambayo ushawahi kuona hasira ya mume wako?
Hiyo nakosaga ipo.
Ya, na vipi kipindi akiwa na hasira wewe unatumia mbinu gani ili kumtuliza?
Msamaha ndo kila kitu.
Ya, na vipi labda tunajua mzee wetu ni mtu ambaye anajihusisha zaidi sana na kazi za Mungu, asubuhi anahubiri, jioni anahubiri, sawa? Labda huyu inakupatia changamoto gani kwa sababu anaamka asubuhi sana? Ya.
Anaamkaga asubuhi, ananiacha mimi kitandani anaamka tu. Ila nimeshamzoea kwa hiyo hali yake, jua yuko kwenye kazi ya Mungu. Yaani namvumilia kwa hiyo hali yake, jua yuko mkazi.
Ya, na vipi labda kabla kipindi ulikuwa bado hujazoea hali hiyo, ulikuwa unatumia mbinu gani ili kuweza kumshawishi na ikafika wakati hadi ukazoea?
Kipindi nilikuwa sijamzoea. Nilikuwa naongea naye, nakaa naye chini, namwambia.
Namwambiaje?
Namwambia kwa nini kila siku kuamka asubuhi, si unapumzika kwanza, tunalala siku moja mapema. Eti niko kwenye kazi. Mtu anakuwa na moyo wa kuvumilia. Mimi nikamwambia sawa, hamna shida, nitaka tu nikwambie hicho. Lakini mimi kwa sasa hivi nimeshamvumilia. Nimeona yuko kwenye kazi ya Mungu. Anatumika kazi nyingi sana.
Ya, na vipi labda katika kazi hizo ambazo anazifanya za kuhubiri asubuhi sana, labda ni neno gani ambalo ushalichota kwake ukaona kama vile ni wimbo kwako, yani kuna neno labda analitoa ukalipenda sana ukatamani kuliongea kila muda?
Labda mahubiri anasema sijui watu wawe na heshima wanaume zao, wawe na heshima kwa kuko watu. Hicho ni kitu kizuri sana.
Na labda yeye kama yeye anavyoamka asubuhi, labda huwa anaamka asubuhi kwa muda gani? Yani kuna muda, kuna saa 10, saa 9, saa 8, saa 12, saa 11.
Ni saa 11. Mara kuna siku zingine saa 12 wakipitiwa sana kivile, saa 12, saa 11. Ndio sasa anaamkaga kwenda humo kwenye kazi yake.
Hivi labda ishawahi kutokea siku ukamwamsha na kumkumbusha kwamba inatakiwa ufanye injili kumekucha?
Nitakosea niko mimi ni mke wake, natakiwa nimwamshe. Nishagawahi.
Ya, watu wanajiuliza wewe ni mke wa mtumishi Ilangi, sawa? Na vipi tungehitaji kusikia hata sauti yako ya siku moja kwenye mic ukitangaza injili, sawa, ukitoa maombi?
Hicho cha kusimama sijui mbele ya madhabahu mimi ni ubiri. Yaani vinaomba mpaka kwanza nifunzwe, alafu ndo nitaanza na hiyo kazi. Mimi sijawahi kufunzwa na mimi sijawahi kusimama sijui mbele za watu sijui mimi ni ubiri, sijawahi.
Na vipi labda unawaambieje watazamaji na wafuatiliaji wa huduma ya mume wako pamoja na watazamaji wote wa Benety Media?
Waendelee kumsupport kwa hiyo kazi yake tu.
Ya, kwa sababu tumekwenda kuona mzee wetu amekwenda kupokea msaada kutoka kwa watu ambao walijitokeza wakamuzia kamera, Wamemuuzia vitu mbalimbali, mic, simu, sawa? Ya, na labda inawezekana kuna watu wengine ambao wanatamani kufanya hivyo lakini bado hawajapata msisimko, sawa? Ya, labda unawaambiaje au unatoa neno gani kwa ajili yao?
Kwa hao wamemsaidia.
Wanaomsaidia kwanza na wale wengine ambao bado hawajapata msisimko wa kumsaidia.
Kwa hao wenye wamemsaidia, naomba Mungu awabariki na tunashukuru sana kwa hichi amefanya. Jua kwa hii kazi yangu ya bwanangu yenye kuna tumika, amepeleka tu watu wengi huko Ulaya, ila hakuna mtu mashaga kusimama kufanya hichi kitu kama hichi kilichofanya, kama ni baba kama ni kaka.
Ni kijana tu.
Huyo kijana hakuna mtu mmoja ashawahi kufanya kitu kikubwa kama hichi. Mungu ambariki sana. Na kwa hao wengine wenye kama watamsapoti kwa hichi kenye huyu kaka amefanya, ndo sijui sasa. Lakini hawatakosa kumsapoti.
Okay. Bana, hii hapa ni Benety Media Online na kuletea matangazo moja kwa moja. Naitwa Monster, nyuma ya kamera nipo na Director Zege. Ikiwa kama ni first time unatembelea channel yetu, fanya kama una subscribe, una like, una share na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati.